Kabla kuongelea kuliona soka, umeongelea kuhusu Simba kushinda mchezo wa leo. Ilikuwa ni lazima washinde. Watu wamekaa mwezi mzima na siku 10 hawajashinda mechi yoyote ya mpira wa miguu. Ilikuwa ni jambo la aibu kama leo wangeondoka pia hawajapata matokeo. Kwa hiyo leo ATA ingekuwa kwa mwamuzi, kwa kocha mwenyewe Maxime kuchukua hela au kwa kocha wa Simba mwenyewe kuchanga karata zake Benchika, lakini Simba leo jioni ya leo alitakiwa kuondoka na alama zote tatu muhimu kurejesha confidence kwa mashabiki. Na jambo hilo kweli limefanikiwa, lakini wote sisi ni mashuhuda wa mechi ya leo. Ni mechi ambayo mwamuzi alijaribu mara nyingi sana kuwaua Kagera. Mazingira ya goli la kwanza sio clear penalty, nilikuwa na walakini sana kafunika. Watu wamepiga wamekosa, bado anakuambia wamepiga vibaya. I don't know why Hanse Mabena alikuwa anataka nini kwenye tukio lile. Tukio mara ya pili tena latokea, penalty inarudiwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo mazingira yalitengenezwa, lazima mnyama ashinde, arejeshe confidence, na sio jambo baya. Unajua mpinzani anayokimbiza karibu hapo nyuma yako akiwa anapoteza poteza sana inaondoa ladha. Ile ladha tunavyosema ligi kuu ya NBC ni ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Itakuwa aibu Yanga tuchukue ubingwa, anayetufuatia Simba awe tumemwacha kwa alama zaidi ya 20 kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa sisi watu wa soka tunaelewa, lakini sio timu ambayo ili deserve kuchukua sana matokeo jioni ya leo, ila mipango na hali ilivyokuwa ndani kwenye ya timu na mechi ilivyokuwa inaenda ilikuwa lazima watafute matokeo na wameyapata. Acha tuone mechi inayokuja itakuwaje.
Sio ubora wa Simba pengine ndio umewafanya wapate ushindi, ukiondoa ile goli moja ambalo unalizungumzia, sio ubora wao, labda baada ya ile goli unaona wameforce wamepata magoli mengine mawili.
Hata goli lenyewe la Kanuti unapoliongelea unaweza ukasema labda ni goli ambalo limefungwa kweli, tunaona mchezaji kona imepigwa karuka kaeka mpira kwenye nyavu, lakini mazingira ya ile kona mpaka yanatokea ni utoto tu wa wachezaji na mabeki wa Kagera Sugar, wamefanya mistakes za kipumbavu ambazo sio mistake utaziona kwa mabeki wa Wydad Casablanca wala mechi kama za Vizes ASEC Mimosas. Kwa hiyo ni timu ndogo iliyokutana na heavyweight, iliyokutana na timu heavyweight inayotaka matokeo, inayolindwa na mwamuzi, yenye mashabiki wake kiwanjani. Kwa hiyo ni mistakes ambazo wanazifanya tu mabeki wa timu pinzani, watu wanafunga magoli. Goli la tatu la Captain Rafael Boko ni goli ambalo ni individual mistake. So uje ukianalyze mchezo mzima yamefungwa, unaweza kusema magoli mengi matatu, lakini aina ya magoli yalivyotokea ni mistakes ambazo uzipati kwenye mechi ya Wydad Casablanca, kwenye mechi yoyote ya ukubwa wa ujazo wa kimataifa. Kwa hiyo imekutana na timu ambayo inajitafuta kule chini kwenye msimamo wa ligi, wako away. Kwa hiyo wamefungwa, lakini sio mechi useme eti kwamba Simba alicheza vizuri ndio maana akapata magoli matatu na pointi 3. Ni mechi ambayo tu bahati ilikuwa upande wake na moments za mpira zilikuwa upande wake, akapata pointi 3. Kuna siku utacheza na Kagera Sugar ya vingine, kuna siku utacheza na Wydad Casablanca kama Jumanne wanavyocheza nao, au utapata mshambuliaji kama Anwar Jabiri ambaye anapata chance, clear chance, anashinda kuweka mpira kwenye nyavu, anapata chance nzuri za kwenda kufunga anakosa. Ukicheza na Hamza Kaba wa Wydad Casablanca akipata chance kama ile anafunga. Ukicheza na mastriker wanaojielewa timu kubwa kama Yanga Afrika wakipata chance kama zile wanafunga. Kwa hiyo timu waliokutana nayo leo ni timu ambayo ilikuwa haina ujazo mkubwa kuanzia mistakes zinazofanywa na mabeki na makosa wanaofanya washambuliaji kama kina Anwar Jabiri. Na nimekaa nikajiuliza, huyu Anwar Jabiri ndio alikuwa anaambiwa na kocha wake unataka hela hutaki. Yaani nikasema huyu huenda Tigo Pesa imesoma vizuri. Kwa hiyo alikuwa ana deserve kufanya mambo alikuwa anafanya mbele ya Ayubu, lakini ni mechi ambayo kama wangekuwa makini kwenye striking force yao wangepata magoli. Lakini ni mechi ambayo baadhi ya wachezaji wamecheza kwa viwango vikubwa. Kuna winga wa Kagera amemsumbua sana Inonga, amecheza mpira mkubwa sana. Kuna kiungo wao alikuwa tu anakosa usaidizi pale katikati, namba 17, ila ameubonda sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo pengine Simba angekutana na watu ambao hawapotezi umakini kwenye maeneo yao, angeweza hata kufungwa au mechi ikaisha kwa draw. Na mwamuzi pia lazima umpe credit zake. Kuna namna kaicheza hii mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo imetamatika kwa watu kuchukua alama 3.
Kwa ushindi huu wa Simba unakupa pressure wewe Yanga pale kileleni?
Hapana, haiwezi kanipa pressure kwa sababu ni Simba ambaye amekutana na timu ambayo ni dhaifu. Ni Simba ambaye nakwambia mwezi na siku 10 hajapata matokeo. Huwezi ukajua trend yake ya matokeo itaendaje hapo katikati. Ana mechi na Mashujaa away, ana mechi na Azam FC mwaka mpya. Kwenye hizo mechi mbili mpaka mechi tatu zikija, nitakwambia Simba kuna kitu Benchika ameongeza, kuna kitu ambacho kimeongezeka ndani ya timu, ila kwa sasa hizi bado kabisa. Mchezo wa leo ucheza leo, mchezo unaoenda kukutana nao kesho. Sasa kesho ndo kuna ile ladha ya 5G. Unajua hapa katikati ya Azam FC ameshinda matano, lakini ukishinda 5G Simba yuko kimataifa, Yanga yuko kimataifa, haina ladha. Ila 5G ambayo unaenda kukutana na Yanga ambayo iko kwenye ligi, Simba amecheza ligi, Azam amecheza ligi. Kwa hiyo ule utamu wa 5G ya wananchi inakuja kesho. Na kwa kweli tunaenda kukutana na mechi nyepesi. Unaweza ukaiangalia kwa jicho la kawaida ukasema kweli ni nyepesi kama ninavyosema, lakini
Mechi ya Mtibwa nyewe kuna nyepesi.
Mtu yuko juu kwenye msimamo anaenda kukutana na mtu ambaye yuko chini kwenye msimamo. Mtibwa ametoka kupoteza mechi mbili mfululizo. Yanga Afrika tumetoka kushinda mechi mbili mfululizo. 5-1 na Simba na 1-0 dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo tunaenda kukutana na timu ambayo uwezo ni mdogo, inaenda kukutana na dude kubwa sana. Kwa kesho Chamazi.
Baada ya kipindi kigumu cha Mtibwa juzi wamepata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya JKT.
Sasa ushindi wa JKT ambaye amefungwa 5 na Yanga Afrika, ushindi wa JKT ambaye hata EF ameenda kuamkia kwake, ni ushindi ambao una uwalakini. Na ili kukuprovia hili, ninachojua mimi kesho Yanga Afrika watacheza soka safi, open play. Unajua Simba amefunga magoli yao leo lakini hamna goli hata moja la open play. Lakini kesho utaona goli ambalo linaanzia kwa Diarra, la kuja kwa kina Yao Kouassi Attohoula, linapita katikati kwa kina Mudathir na kwa kina Aucho, wanaenda kumalizia kina Pacome na kina Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo sisi ndo timu pekee ligi kuu ya Tanzania tunafunga magoli kwa open space. Mpira unaanzia nyuma kwa mlinda mlango mpaka kwa forward line. Na kesho utaona magoli ya design hiyo inshallah. Kesho unaona Yao Kouassi anaweka cross, mtu anakuja anafunga kwa kichwa. Unamuona Joyce Lomalisa Mutambala ana dribble mpira, anaweka mpira kwa mshambuliaji, mshambuliaji anafunga. Au utaona hizi papatu papatu mpaka mchezaji wa timu pinzani atoe mistakes ndo mchezaji afunge. Goli la Boko ni goli ambalo ukicheza na timu yote ya ligi kuu inayojielewa na mabeki wanaojielewa haliwezi likatokea. Kwa hiyo kesho utaona magoli kweli ya mpira wa miguu na sio hivi vichekesho ulivyokuwa unaviona ndani ndugu yangu.
Baada ya mechi ya Mtibwa Sugar wewe una kimbembe dhidi ya Medeama, vipi? Unajiona ukitoboa kwenda robo finali wakati ukiangalia Medeama mwenzako tayari ana pointi 4 na pengine labda akipata sare inaweza kawa advantage kubwa zaidi kwake?
Honestly lazima tuwe wa kweli, tunaenda kukutana na mechi ngumu. Medeama tumeona mastrikers wao wale, kuna mmoja anafanana na Kibu Dennis alitufunga penalty so kuna baadhi ya wachezaji pale katikati wanacheza vizuri sana, lakini kwa sababu sisi Yanga Afrika tutakuwa nyumbani, tutaonyesha umuhimu wa kuwa nyumbani, faida ya kutumia uwanja wa nyumbani inshallah panapo majaliwa. Tumeanza kwa kufungwa, tukaja tukadraw. This time ni zamu yetu na sisi kupata matokeo ya pointi 3 muhimu hapa nyumbani, na inshallah panapo majaliwa tunaenda kupata matokeo next week.
Bwana, usajili umefunguliwa leo tarehe 15 mwezi wa 12, dirisha dogo. Kuna yule mchezaji mmemuiba sijui kutoka wapi yule, vipi? Yamekwaje kwaje hapa kati? Maneno ni mengi sana, mnatamba mtandaoni.
Mnajua ndugu yangu, muda sisi tunasajili wachezaji, kuna watu wanaleta kwenye timu zao kina Misondo, kuna watu wanaleta vichekesho, kuna watu wanakuja kufanya drama kwenye umma wa watu mbele ya makamera. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kujua nani timu kubwa, nani timu mbovu. Kuhusu usajili unaoongelea, usajili unasikia umetikisa watu, wamemchukua mtu kwenye ndege. Yaani watu wamelipia flight, mtu kafika Tanzania, Bongo hapa, kashuka kwenye flight kaenda Malkiti na alipokuwa ameagizwa. Ni zile plan, ni ile master akili ya Engineer Hersi kwenye usajili. Mchezaji tu ang'ang'ani kuja Yanga, anajua nikija Yanga kuna maslahi, kuna moja mbili, kuna bonus. Angeweza kuchagua Simba. Unajua mchezaji mara nyingi anaangalia maslahi kabla ya teamwork, kuangalia timu itafanya nini, itampa nini. Kwa hiyo pengine mchezaji amevutiwa na mambo Engineer Hersi anayofanya ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo nisiongee sana. Unajua stories za usajili nazo nyingi. Unaweza kukuta kijana tunayemuimba hata hajatia bado wino, wenzetu akaja tena kumchukua. Kwa hiyo acha tuone, ila kama tutafanikiwa kusaini ni usajili mzuri sana. Bwana mdogo tumeona anacheza yani mpira modern football inataka nini, pa kukaba anakaba, pa kushambulia anashambulia, ana uhatari pia akiwa kwenye box la timu pinzani. Kwa hiyo anakuja kutupa ladha fulani za Faisal na Bui ndani ya kikosi cha Yanga ambazo tulikuwa tumezimiss kwa takriban msimu mmoja na tokea Bui ameondoka. Lakini Yanga nikuibie tu siri, hakuwahi kufeli Mzanzibari Yanga. Watakuja wengine watu wa mafia wa wapi, lakini anayetoka Unguja na Pemba Yanga Afrika afeli. Tuna mifano mingi sana, ukiacha ya kina Baka, ya kina Muda, tuna mifano ya nyuma mpaka ya kina Cannavaro. Kwa hiyo ni jambo la muda, kama kijana atafanikiwa kutia wino pale na kuvaa jezi ya mwananchi kuiwakilisha beji ya Yanga, atafanya mambo poa sana, kwa sababu ni Mzanzibari na tuna historia nzuri na Wazanzibari.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.